Unamkuta mwanamke aliolewa hana muda wa kuwekeza kwa watoto wake, kuwafundisha, kukaa nao, kuomba pamoja nao, lakini ana muda mzuri sana wa kuangalia tamthilia. Kuna malango makuu mawili ambayo shetani anatumia kwenye hiki kizazi kuangamiza hatima za watoto, vijana, ndoa, familia na mahusiano mengi. Ni lango la muziki na lango la movie. Unamkuta mwanamke aliolewa hana muda wa kuwekeza kwa watoto wake, kuwafundisha, kukaa nao, kuomba pamoja nao, lakini ana muda mzuri sana wa kuangalia tamthilia. Na madhara ya tamthilia ni makubwa hata kwa watumishi wa Mungu baadhi na wake wa watumishi wa Mungu. Wake wa watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wahanga wa tamthilia. Amen. Wameona tamthilia ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikawafariji kwa sababu wa ugumu wa majukumu ya waume zao ambao saa nyingine hawana muda na wake zao. Ndio maana chaneli za TV ambazo zinavuma dunia nzima, amen, moja ya kitu kikubwa kinaweza kikasababisha hizo chaneli zivume ni tamthilia, movies. Amen. Na ndio maana leo hata miongoni mwa content creators katika mtandao wa YouTube ambao wanafanya vizuri na kuwa na subscriber wengi na likes nyingi na watch time nyingi ni wale ambao wanarusha nini? Tamthilia mbali mbali mbali. Sasa hivi uhitaji tena kuangalia TV kwamba unafuatilia tamthilia. Amen. Ziko tamthilia ambazo zipo kwenye channel mbalimbali za YouTube. Lakini je, hizi tamthilia zinasaidia watu? Watu wengi wanaangamia. Muda wa kufanya kazi wako wanatazama tamthilia. Muda wa kutumia kufundisha watoto wao wako wanatazama nini? Tamthilia. Ndio maana nikasema maisha yako yanaweza yakawa ni matokeo ya mambo kadhaa wa kadhaa. Na moja ya kitu ambacho ni cha kimsingi kinaweza kikaamua mustakabali wa maisha yako ni aina ya nyimbo unazoimba. Kwa sababu in the spirit realm nyimbo ni lango linalovutia roho.